Ladies and gentlemen, Isiolo people, members of the Fourth Estate, good morning and Ramadan Kareem to all Muslim brethren. We are here today to give a press to commend the good work done by the Senate PAC Committee. I'll first issue a press statement. Then we are gathered here to appreciate, applaud, and commend the marvelous work done by the Senate Committee that visited Isiolo to unearth the dysfunctional system in Isiolo County, county government and the assembly that we have diligently been lamenting about. Our message to Governor Kayole is one: it is easy to dodge our responsibility, but we cannot dodge the consequences of dodging our responsibility. At the same breath, we retaliate the morality that has become part of our culture, which most of the times, if we highlight as human right, is misconceived as political witch hunt. Our core mandate, as espoused by the Constitution, is to take leaders to accountability or to hold them accountable. And as they say, a leader who doesn't take accountability for their action is like a ship without a captain. We want to cast any doubts of political theatrics from the onset. Being held accountable is an act of passion. It is an act of generosity. It is an act of compassion. It is a gift that someone gives us to correct our wrongs and learn and do better for the sake of our own growth. It might be uncomfortable, but it is worth the discomfort. Our governor is on record to blush off criticism from other leaders, human rights defenders, and even from the county assembly by publicly engaging in utterance that is deemed to silence any contrary opinion. He is fond of chest thumping and threatening anyone who hold divergent view. We say no to this blackmail and it must come to an end. We also wish to categorically highlight some of the hotspot areas within the county government that we feel should be looked into. One, it is the county emergency funds for drought in the financial year 2022-2023. The second one is the county emergency fund in regard to El Nino, which in their budget estimate they had set 110 million. We also want to clearly know how much was given from the national government in terms of the disaster response fund that was set aside by the national government, worth 7 million. What did Isiolo receive? The other one is the issue of the social protection policy that they launched late last year, and what is the amount of fund they have directed toward that. We also wish to highlight another area, that is the FLLoCA Fund, 22 million from World Bank, that as indicated in their expenditure report submitted to the Auditor General and Control of Budget, it was spent within the 10 wards. We also want to know the KISIP fund allocated for the financial year 2022-2023 and 2023-2024, and where they have been utilized. We also wish to highlight The Water and Sanitation Fund utilized or received from Danida in the financial year 2022-2023, where they have been used, the status of Garbatula piping rehabilitation, the Gafarsa piping project, and Kina, among others. In addition, we wish to highlight our numerous correspondence with the following institution: Controller of Budget, Auditor General, EACC, National and Senate, in regard to misuse of public fund at Isiolo County. Indeed, we stand elevated as PAC committee has proven as correct in our criticism that is devoid of bias and prejudice, unlike the naysayers. Finally, we were delighted by the bold move of the Senate and its committee for moving in swiftly in exposing and taming the road that is highly organized to wreck our resources without iota of mercy towards the Oi Polloi. Our gratitude goes to all those who have contributed in exposing the ills that bedevils us due to negligence and abuse of office from both arms of the county government of Isiolo. We also wish to categorically express our will in providing more insightful information if the committee so wish. End of statement.
Kwa majina anaitwa Hassan Shano, mwanaharakati mkongwe wa haki ya kibinadamu. Peme tumekubali, tumekutana hapa kuzungumzia na kupongeza masenators ambayo wametufikia na kufanya oversight, jambo ambalo tumekosa kwa muda. Sisi kama wanaharakati tumeona ya kwamba katika mkondo tatu ya ugatuzi hatukuweza kufaidika.
Iko nini?
Ha?
Endelea.
Introduction iko sawa, usishinde ukijitambulisha.
Oh. Endelea. Endelea tu hiyo visit ya masenators.
Uanzie tu kuongea.
Kwa hivyo cha kwanza tunawapongeza masenators yetu washupavu, wanasiasa halisi kwa kututembelea na wameona yale ambayo tumelalamika kwa muda mrefu. Jambo inatushangaza ni ya kwamba hata baada ya wamepata barua kutoka Senate, viongozi wetu wa counties ikiongozwa na governor na speaker pia, kwa sababu wote wawili walipewa barua ya kwanza ya kwamba hao watafika, lakini wote wakahepa wakati wageni mashuhuri kama huu ambaye wanakuja kuangalia ni vipi Isiolo kinaendelea baada ya ulalamishi ya hali ya juu katika sehemu zote, wote wakahepa. Na hapo awali walikuwa wakifanyaga baraza yao, walikuwa wanajipigia kifua kusema kwamba hawa ni waongozi wanaongoza hawa, hakuna mtu anaweza kuwaita wala kuuliza swali, na wakatumia vocabulary ingine ambaye sisi hatujajua ya kusema ya kwamba hatuuziwi uoga, hata maana yake hatujui, lakini uoga ilifichuka na ikaonekana ya kwamba wote ni waoga, ingawa wamefanya ufisadi katika sehemu zetu. Ilikosekana executive yote na wakakosekana assemblies zote. Na hii ni serikali ambayo tunafikiria ya kwamba hawa ndio wataendesha hali zetu za miradi za maendeleo zote kikatiba, kwa sababu ugatuzi kuna watu wamekufa, wengine wamejeruhiwa kutafuta hii katiba ya 2010, na leo kwingine watu wanafaidika, lakini sisi wa Isiolo Mpaka wameamua baada ya kuongojea hawa na nini, senators waliamua kwamba hii ni crime scene, yaani hakuna uongozi hapa, ni ukora tu na mambo kama hiyo, ni crime scene. Sasa kitu iliyoko, sisi wananchi wa Isiolo hata hatujapata kuhusishwa katika bajeti. Budget sisi hatuna, wanatuficha, hawana website, kila kitu chao, kwa sababu wamehama, wamekaa wako Nairobi. Ni siku ile wanakuja kujisifu ama kuchukua viongozi wengine wakalete na ndege kuambiwa ya kwamba the best governor in Northern Kenya. Sasa hiyo best leo wale wachunguzi wamekuja, imepatikana. Sisi tuko na njaa, ukame ilitumaliza ng'ombe yetu kama wafugaji, El Nino ilitumaliza watu wetu, na sisi tuko na pesa 6 point something billion. 2022 23 ni hawa ndio wamechukua serikali mpya, 23 24 ni hivyo hivyo, lakini hiyo pesa hakuna chochote ambaye imeendelea kama miradi. Hawa viongozi wetu waliona Isiolo tu kama je, wameenda mahali kama Merti sub county, Garbatula sub county, haswa mahali inaitwa Iresaboru, mahali Wasonyiro wamefunga vunja kiunge yake na uharibifu imetokea mpaka wananchi wakahama na wako na shida, wanaishi chini ya miti, hakuna skuli, hakuna hospitali, hakuna barabara, lakini waliweza kuenda Ugambo, kuenda kuvinjari na kurudi Mombasa na kutumia pesa badala ya kusaidia wale maskini ambaye wameshikika, wamepata shida, badala ya kuangalia kutembea. Mandege zinakombolewa kutoka Nairobi kuja Isiolo. Hakuna wakati mmoja maendeleo ndege ikapelekwa mpaka Iresaboru kuona kuangalia kabisa hawa watu wako katika hali gani. Kwa hivyo sisi hatukuwa na ugatuzi hapa, imekuwa one man show kwa sababu assembly ilikuwa imeuawa. Assembly wamelala kitanda moja na executive, hakuna chochote, hakuna wa kuzungumzia sisi, na sisi wanaharakati tu ndio mara kwa mara tumeende mabarua zetu zimejaa katika ofisi za EACC, katika Controller of Budget, katika Auditor General na kuna Senate. At least Senate sasa wameanza kazi zao, kwa hivyo tunawaunga mkono. Tena sio Senate, ni wale watu ambaye anajulikana Kenya ya kwamba hawa ni viongozi ambaye wanatetea umma. Wote wale walikuja hapa tunawapongeza. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa Isiolo, cha kwanza tunaomba, kwa sababu hii ni serikali ya dhulma, hii ni serikali ya ufisadi, hii serikali ni ya watapeli wamejaa, kwa sababu mambo yote ambayo hata ya contracts zinafanyiwa Nairobi ni marafiki zao wakora huko ndio wanachukua, na ni wa serikali project ya upepo na mambo ya ajabu. Baada ya kutumia hiyo project ya upepo tena wanatuongezea bill ya deni. Haya, deni mingi sana sisi tuko naye katika hii miaka 2 ambaye ya serikali ya ugatuzi, lakini serikali ya Governor Guyo hakuna mambo yote imefanyika kama miradi, lakini deni iko, na sisi tunauliza rais, kwa sababu imebaki kama hao watu wanadharau wajumbe, kama wanadharau Senate, kama wanadharau wananchi, pengine mahali ambaye imebaki ni ya president, lakini president naye tunampa mkono. Majuzi alikuwa ameita ma councillors, ma MCAs kusema ya kwamba lazima waite ma ministers na chief officers wawajibike katika hali za kutekeleza wajibu yao. Kwa hivyo tunauliza president, Kwa sababu hii ni county number 47 ya development. Kidevelopment wako misho 47. Assembly iko number 47, wako chini misho. Kwa hivyo sisi kama wananchi, watetezi ya wananchi, tunaomba hii county zifungwe. Hakuna kazi imefanya, wameaibika, wameaibisha senators zetu, uko na ushahidi ya kutosha. Hii county zifungwe, kama ni election tuendelee tupate, ama pesa zisimamishwe ya Isiolo County, kwa sababu inaenda kwa mfuko wa mtu binafsi. Hatuna maskini yetu, yatima yetu, walemavu wetu, na hawa wote hakuna chochote ambaye wanafaidika na devolution. Kama wewe ni president yetu, hii ndio maombi yetu, na leo ndio tumesema tunaombea wewe pia kuingilia hii kati ya hii. Jambo lingine ambalo tunaeleza, najua kuna miradi kubwa kubwa zinaendelea katika Isiolo ambayo Isiolo County hawana habari wala haushughuliki. Cha kwanza ni community land registrations za ardhi zetu, ambaye ingekuwa ni jukumu ya county kutekeleza hiyo, lakini hawashughuliki naye. Lakini nashukuru NGO moja ya Pastoralist Women for Education, Health and Education wamejaribu upande ya Merti, lakini Isiolo South hakuna jambo. Ile miradi muhimu ambayo iko katika Isiolo ni LAPSSET inakuja, ni jambo la maana ambayo ingetuinua sisi kiuchumi.
Compensation bado.
Kuna hii barabara ya kwenda mpaka Isiolo Wajir ya lami, ambaye kuna mambo mingi sana ambaye upungufu iko katika hiyo, ambaye watu wangeweza kufaidika, kwa sababu lengo ya hiyo barabara ni kupanua Northern Kenya, lakini hatuoni faida na hata compensation iko chini zaidi. Halafu ingine pia ni mambo ya mabadiliko ya climate change ambaye watu wamefaidika, kwa sababu sisi tumeathiriwa na climate change, na tunajua kwamba kuna fedha ambaye zinasaidia hao ambaye wameathiriwa. Kwa hivyo haya yote hawazungumzi kamwe, yao ni kupora mali yetu na hivyo. Kwa hivyo tunataka serikali kuu pia watuhusishe katika mambo ya hiyo maendeleo ambaye zinatakiwa wananchi pia wafaidike na wapewe kuelewa vile mambo itakuwa. Wabillahi tawfiq. Asante sana.
Kwa majina ni Anab Kasim, one of the gender champion katika kaunti yetu. Na naongeza sauti yangu kwa yale yaliyosemwa. One thing is that tuna applaud na tunafurahi ya kwamba oversight imefika kaunti na imejaribu. Ukichukua kwa mtazamo wa vile wale viongozi waliongea, walisema Isiolo imekuwa summoned like four times na four time yote wamekataa kufika. Unless kuna kitu unaficha, kuitwa lazima uitike. La pili ni kwamba county secretary yale anayofanya kumobilize na kuweka wananchi wao na versus the Senate Committee, ambayo Senate Committee hadhi yake ni hadhi ya High Court. Wale watu ni watu wamekuja kusikiliza, ni mambo ya kujieleza, kuweka wananchi ili waseme ni wamekuja wamehongwa, wamefanywa hivi, ni jambo ambalo linastahili kukemewa ili isiwe mfano katika kaunti nyingine. Tunavyojua kwamba magavana wako na mabilioni. Kwa hivyo kila gavana akichukua ile mtazamo wa kuweka wananchi versus the Senate, watakuwa na hostile environment next time. Langu la tatu ni kuhusu tunavyojua ni kwamba panapo wazee hapaharibiki jambo, lakini ukiona mzee anaamka na anatukana mwanamke, tuko tunajua wakati wa kampeni wanawake watapitia mambo mengi kwa sababu tuko patriarchy system, lakini ukiona kiongozi mwanaume mzee wa miaka mingi anaitana majina ambayo haistahili, ambaye anaambia watu mumuite hivyo. Kwa hivyo kama mwanamke kiongozi, kama mtetezi wa wanawake, ninaikemea kwa hali ya juu. Ninamwomba huyo mzee, Mzee Mohamed Guyo, vitu viwili. Alipokuwa anaongea, alikuwa anaongea kama mzee wa jamii ambaye jamii imemtuma, Ama alikuwa anaongea kama mzee binafsi? Kwa sababu akiongea kama ni jamii, then mambo si sawa, kwa sababu ninavyojua ni kwamba wote wametoka katika jamii moja, na ilikuwa ni vyema angemuita na muongeleshe, lakini kumkemea na kumuita majina kwa sababu ya kukuwa na tofauti wa mtazamo ni jambo ambalo tunalikemea. Na kama aliongea kama mtu binafsi, kwanza ni kwamba kama aliongea kama jamii, jamii itoke na iseme wao hawako pale. Wanaweza kuwa tofauti ya watoto wao, lakini hawana tofauti, haikubaliwi mambo ya matusi. La pili ni kwamba ni kama aliongea mtu kama binafsi, alisema yale alisema, atoke na aombe msamaha. Kukuwa mzee ni baraka, ni miaka Mungu anapeana. Kukuwa shosho ama grandmother ni baraka, na watu wengi huwa wanaomba. Na siku hizi kukuwa mzee, kukuwa shosho tu watu wanaanza kuwa wakiwa na umri mdogo. Kwa hivyo ni jambo ambalo niliona kwa mtazamo wangu ni jambo ambalo halikubaliki wakati huu. Lile lingine ni kwamba kwa governor, nadhani yeye ni seasonal leader, ameweza kukua katika Nairobi politics. Anajua ya kwamba hata kule alikuwa aliweka Mike Sonko katika mambo ya accountability. The same applies to him. Kama hana la kuficha, let him come out, address it. Na kwa wazee wa Isiolo, wale wenye wameenda round, waogope Mungu. Kuna ule mwenye alikuwa kwa soko anasema ya kwamba soko imebakisha kitu kidogo. Auditor anasema ni 40%, anasema kitu kidogo. Tutafuata vidole vyake ama tutafuata audit report? Audit report kama imesema ni 40%, na wakasema vile alikuwa anaisema ni kwamba ni national government haijalipa. Ni nani wa kuambia national government ya kwamba hawajalipa, walipe ili stall project iweze kuisha? Katika ile mtazamo wenye wameweka katika county, tumewekwa ni kama watu wasiojijua, wasiojua ya kwamba Senate ni miongoni mwa yale constitutional office, na lazima tuheshimu constitutional office yote, na ya kwamba wakati waliapa wote, waliapa ya kwamba wataiprotect na uphold the constitution, na constitution Senate ikiwa ndani yake. Kwa hivyo tunataka to protect devolution. Na devolution tulichagua tarehe 4 mwezi wa 8 na tukadelegate power zetu kwa viongozi, na mmoja wao akiwa senator. Kama hata hao ni mandugu wa katika kabila moja, kwa mtazamo wa sisi watu wa Isiolo hatutambui hiyo. Tunajua mmoja ni senator na mmoja ni governor, mmoja anatumia pesa na mmoja ameleta pesa. Kwa hivyo wote wawili, ule anatumia tunataka kujua ametumia kiasi gani, na ule analeta kwa ni gani ameleta na kwa nini hajaleta mambo zingine. Wote tunaweka katika ratili ya kuwauliza maswali. Mambo ya election itafika wakati wake. Ule Mungu atamweka wakati atafika. Lakini for now, ofisi ya CDF lazima ikuwe accountable, both north and south. Ofisi za NGAAF ikuwe accountable, ofisi ya county government lazima ikuwe accountable. Tukifanya kila kitu iwe katika mtazamo wa kabila na sycophancy, ni jambo ambalo halitafurahisha. Langu la mwisho ni kwamba I don't know how county governor, county commissioner ama serikali kuu inaweza kusaidia mambo ya cyberbullying and cyber intimidation. Unapata ya kwamba viongozi wamezoea kurecruit watu ambayo wanajiita vijana, lakini majority of them wamepitisha ile umri ya ujana, kwa sababu they are above 40, wakiwa wanatumia ile wadhifa ya kutumia smartphone zao leo yote kutukana viongozi. Viongozi ni wa kuwakosoa ili waweze kujirekebisha na waweze kutengeneza mambo. Wakifanya mazuri, tuwa congratulate. Wakiharibu, tuambie hapa wameharibu. Katika saa hizi viongozi wetu wote wako uchi. Ni vipi tutawastiri na nguo ili tuweze kupata yale tunahitaji? Kama ni hospitali, dawa, kama ni maji, kama ni vyakula, kama ni bursary, ni vipi kila mwananchi wa Isiolo itaweza kufikiwa? Yangu ni maombi tu kwa viongozi wa dini na watu wote. Let us cool the temperature of politics. Tuitulize katika hali, tuishi, tujue ya kwamba election ya 2027 iko mbali, na saa hii ni mambo ya service delivery, na lazima tuweke viongozi wenye tumeweka duty bearers katika ratili ya uwajibikaji. MCAs ambaye tuliwachagua, na ukiangalia vile majority leader alisema, primary oversight ni yao, jambo ambalo walianguka mtihani. Ni watu ambao wameshindwa kutetea colleagues wao. Six of their colleagues wameshindwa kupata haki yao. Katika nature ya kawaida ya binadamu, comrades wanaangaliana, wanashughulikiana. Watu wameshindwa kushughulikia ama kutetea haki ya comrade wao, kweli watatetea watu wengine? Kwa hivyo, na ukiangalia Hansard ya County Assembly, hakuna policies wanapitisha. Ukiangalia the debate, Ni jambo ambalo linashangaza, na speaker alitupromise itakuwa ni live coverage. To date hatujaona. Na public gallery yenye tungekaa tungetazama naye, public gallery hamna. Kwa hivyo tungeomba assembly iamke katika ile ndoto wako ndani. Ukiangalia CBD ya Isiolo na uende uangalie CBD ambayo jirani yetu Meru County, unapata town hiyo iko clean, yetu chafu inajaa ndani. Si ati Meru haikuli chakula, sisi nao tunakula the same. In fact, kama kuna watu wana population ni kubwa ni kule, but unapata town ni clean. Yetu mwenye anastahili kufanya kazi town pia amelala kazi. Na lile lingine, ni vyema tu recommend ama tuwafurahie wale waliofanya kazi nzuri. Ukiangalia Sergeant at Arms, wakati ile Senate ilikuja, walibeba kazi yao vile inatakikana. Kwa hivyo tunawapea kongole. Ukiangalia Deputy Governor alikuja, ingawa ilikuwa tongue twisted kwa sababu yale alikuwa amesema na yale tulikuwa tumemuuliza. Ukikumbuka ya kwamba wakati wa Madaraka Day, I asked about the status of hospital. Niliwaambia ambulance hazifanyi kazi, lakini wakati huo kwa vile ni mwananchi wa kawaida hakuwa ananisikiliza. Lakini unaona kwamba status ya hospitali yetu inatakana mambo mengi yabadilike. Ukiangalia mambo ya morgue, morgue yetu kiwango inajengwa nyingine, ni vizuri kuwe na repair, yule maiti apate stara ya maana, kwa sababu hatujui nani kesho atalazwa pale, mimi, wewe na mwingine anatembea. Kwa hivyo ile morgue kiwango anatengeneza ni fridges, na inataka kuna ile kitu tunaitanga repair. Na Isiolo Hospital iko na ile funds ambayo inachukuliwa kwa wananchi ambayo inastahili ku maintain hospitali. Wa maintain ili watu wafurahie yale services inaendelea pale. Kwa hivyo nawashukuru na watu wa Isiolo popote tuko, wale human right wenye wako behind the curtain, watu watoke nje, wale wenye civic nini educators watoke nje, na wale wenye tunawaita auditors, social accountability, wote wako pale. Kila mtu si anung'unike nje, tuwaeleze viongozi ili waweze kurekebisha, ndo Isiolo ikue, ndo sisi wote tujivunie matunda yenye yanakuja. Lakini wote tukinyamaza na tunung'unike nyuma, Isiolo haitaenda vile inatakikana, na ni jukumu letu wote kuiprotect na kuilinda hii kaunti. Shukrani.
Okay, morning everyone. My name's Silas Odan, human rights defender. Mine is just to comment vile wenzangu wamesema concerning the Senate visit. Sisi kwanza kama wanaharakati tunafurahia hiyo visit ya Senate katika kaunti yetu ya Isiolo. And to our society, let us not take that visit as a political. Tusichukue kama ni kitu ya siasa, sababu imeleta mgawanyiko katika jamii. Tuchukue kama ni kisheria ambayo iko kwa katiba ya kuwa Senate inapaswa ku oversight the county government. The roles that our MCAs wameshindwa kufanya, sababu hiyo oversight ni MCAs wanapaswa kuanza kisheria, waweze kupeleka report Senate ama National Assembly, but our MCAs wamefail kufanya oversight yao. Pia kwa seneta wetu, let us not take oversight role as a political tool because it has divided our community completely. It is high time as a community, tunaomba nyinyi kama viongozi muweze kuleta vichwa pamoja. Saa hizi sio wakati ya siasa. Siasa ilipita, ule alichaguliwa senator amekuwa senator, ule governor amekuwa governor, na let us respect each office na yule mtu amechaguliwa. On the issue of control of budget, the audit queries, hii blame yote inaenda kwa governor, lakini ile hali tunajua kuna wale wameajiriwa kufanya hiyo kazi. Kuna CC wa finance, kuna chief officer wa finance, kuna watu wa procurement. Kama hao watu watashindwa kufanya paperworks, kuhakikisha the audit query imerekebishwa, nani anapaswa kufanya hii kazi? Blame yote inaenda kwa governor. So we urge our governor, kama hao watu wafanye kazi, wameshindwa na kazi yao, kila siku Isiolo County ndio iko na audit query. If they don't know their mandate, hii watu waende nyumbani. Na sisi kama wanaharakati tutaanza kuenda ofisi kwa ofisi kuangalia ni chief officer gani anafanya kazi na yupi afanye kazi. Hii ni aibu sana, kila siku Isiolo County ndio tuko na audit query, ile hali tuko na watu wa kufanya. Kama CC wa finance, hatujui ofisi anaoperate wapi. Mimi sijai muona tangu apishwe. Chief officer wa finance tunamuona tu juu ya lami na gari, hatujui mahali anaenda. So hii mambo ya paperworks, governor, tunakuomba kama hii watu waweze na kazi, hii watu waende nyumbani, wapatie wale watu wanaweza kazi. If they are not competent, wapatie watu wengine kazi. We want people who are experienced. On matters of stall Developments, hizi structure kama like stadium and market na hii headquarter iko hapa hivi. I think one month ago we saw around four counties governor walikuwa katika Senate wanakutana na committee ya budget na planning, urging them to push the treasury iweze kuachilia zile fedha ya kumaliza hizi project. Mi sioni shida ya governor kutokutana na hawa senators wakati wanakuja hapa kuuliza hii maswali ama kuuliza mbona hii kitu imestall. Ni kitu rahisi. Yeye alikuwa hapo just one month ago. Hawa maseneta pia walimuona alikuwa huko. Angeweza kuexplain tu aseme hii imestall because ya ABCD. Tulikuwa huko juzi, hata nyinyi mmeona, tuna urge the treasury iweze kuachilia pesa tumalize hii project kuliko kupotea. Hiyo ndio sisi tunaona kama kidogo governor ametulet down, lakini tunajua ni national government hajaachilia pesa, na tumeona juzi walikuwa katika seneti wanasukuma hiyo pesa iweze kuachiliwa. Ingine mimi ile naweza kusisitiza ni our MCAs. MCAs wetu wafanye kazi yao. We want to see them summoning the chief officer, summoning the CECs, kuwauliza maswali, ile fedha wamepatiwa wamefanyia nini? Hiyo ndio sisi tunataka kuona ile kazi ya wamekuwa mandated for. Kama watashindwa naye, sisi kama wananchi tuko tayari, tulisema juzi tutaokota signatures na sisi tuko tayari. Tayari tumeandika barua kwa IEBC na anytime tutaanza kuokota signatures ya kutoa MCA, sababu wana faida na sisi kabisa, wajui role zao. We are just giving them time. If they waezi fanya vile sisi tunataka, sisi tutaanza kuokota signatures ya wao kuenda nyumbani. Asante.